Akiwa kwa hiyo gari.
Kwa hivyo wanajuana.
Sasa ile tumemuuliza the first time, tumemuuliza mtoto ni wa nani, akasema mtoto ni wa jirani, hakutupea the right answer. Na mtoto sasa ile ameonekana kwa gari, mtoto alikuwa analia. Sasa Ama jamaa wakiulizwa hawakuongea, wakaambia basi kama mjui mtoto ni wa nani, pigeni simu mwenye mtoto akuje.
Alikuwa analia. Mtoto ni wa miaka 2 na alikuwa amesema ametolewa kwa nyumba.
Ametolewa kwa nyumba, mara ametolewa kwa duka mahali anafanyia kazi. Sasa hapo ndio tumechanganyikiwa.
Na visa vya watoto kuibiwa hapa Zimmerman zimekuwa nyingi sana. Unaweza kusema namna gani?
Zimekuwa mingi sana kwa sababu hata niko na uchungu kama mimi mama, mtoto wa jirani yangu kabisa, mali caretaker wetu, mtoto aliibiwa on Monday na tukamtafuta na alibebwa na mama na gari na akaenda na akaenda. Tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu, we are very painful tukiona watoto wetu wanapotea. Juu hatusai wanaenda, hata sisi tunataka tuweze kulea, watusaidie.
Wakaulizwa kwa nini mnasukuma huyu mama na gari, wakaanza kusema pole pole, tusameheni, sisi hatuna shida. Venye wameulizwa hivyo, kulikuwa na mtoto ndani, na vile tunajua Zimmerman watoto wanapotea sana. Mtoto akaulizwa wewe ni wa nani, mama ako wapi? Akasema mama ako kwa nyumba. Sasa akajulikana mtoto si wake, akaanza sasa kuchapwa sababu ya huyo mtoto alikuwa hapo ndani.
Unfortunately, kuangalia kwa hiyo gari tukapata kuna mtoto ndani kiti ya nyuma, na tukauliza mama mtoto ako wapi, wanatembea na mtoto bila mama. Na kwa sasa hivi kuna wizi wa watoto ambao wanaendelea Zimmerman ambao unauma sisi kama wazazi. Kutoka hapo wakainsist kusema mtoto ni wa cousin, mara mama mtoto kwa duka.
Ura ni kurio kiuria matiraria.
Na marakara.
Na marakara mwananchi. Nĩ ũndũ wa ciana kũiywo Zimmerman makĩria kwĩna mathĩna macio maingĩ nĩkĩo mahũrwo nĩ andũ marakara, wananchi matiguĩka.